Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jermain Hassan Kiahwere na hapa kwanza muktasari wake. Mapigano makali yameripotiwa kwa sasa katika kijiji cha Mbingi wilayani Lubero kati ya jeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23.
Mpaka pale hawayasema yoyote kabisa, hao tu wako wanapiganisha tu udongo ngine walikamataka Rutshuru na vile vile wamekamata Mbingi na Alimbongo.
Na mtu mmoja wao kwa kupigwa risasi na watu wenye silaha katika kambi la Kamuronza jijini Goma.
Mpaka saa hizi kaji wanaendelea kujiuliza ni namna gani wanakimbia makao yao na kujielekeza mahali ambako unakuwa usalama. Sasa angalia tena, usalama inakuwa mdogo ndani ya makempi mbalimbali za hapa mjini Goma, katika kempi mbalimbali za Mugunga.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo, tukutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini. Na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua ripoti zetu kutoka studio za MTV, tukianza huko kusini mwa Lubero wakati mapigano makali yameendelea kati ya jeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Mapigano haya ambayo imelenga kijiji cha Mbingi, kijiji hiki ambacho kinapatikana kusini mwa mtaa wa Lubero. Wakaji wengi wamehama makazi yao na kwa sasa duru tunazo zimesema kwamba kijiji hicho kimedhibitiwa na waasi wa M23. Muda mchache kabla mimi niingie studioni, nimezungumza na mkaaji mmoja ambaye amehifadhi jina lake katika kijiji cha Mbingi.
Hali kabisa mbia tu watu wako wanakimbia kupande zote kabisa. Hakuna kabisa ya kusema, kila mtu iko nenda mnjia zake kabisa. Kwa sasa Mbingi ndio imeanguka leo, tukaa hakuna cha kusema tena.
Na wanani ndio wanadhibiti kwa sasa kijiji cha Mbingi?
Antukaa M23 isha wasili Mbingi, hakuna tena ya kuvita.
Jeshi la Kongo linasema nini?
Tukaa kwa sasa na sisi tuko porini, hatujue kama itapasha sema tena nini.
Na wakati tunapanda mtamboni kwa hivi sasa, waasi wa M23 wao wanasema kwa nini wanadhibiti Mbingi?
Mpaka pale hawayasema yoyote kabisa, hao tu wako wanapiganisha tu udongo. Ngine walikamataka Rutshuru na vile vile wamekamata Mbingi na Alimbongo.
Vile vile nimezungumza naye Mumbere Bwana Pua, mbunge wa Kivu Kaskazini, akiwa bungeni katika mji wa Kinshasa. Hapa akiomba viongozi wa kijeshi wanaoongoza operesheni za kijeshi dhidi ya waasi wa M23 kubadilishwa.
Hao wajemedari waondoshwe kwenye maoperation, sababu hao wajemedari hawataki kufanya kazi vizuri namna vile vijana ambao wangali walietna wa kapiteni wa ajda wanaweza wakafanya kazi vizuri kuliko majemedari, lakini government yetu haitaki kuwaelewa wanabunge. Ni kusema inaomba wanabunge kwa kweli tuko tunasema ya kwamba raia wanataka jemedari wala wakomanda wa maoperation waondoshwe ili watie wakomanda wengine, sababu wale ambao wapo pale wameshindwa kazi, na wakatia wengine watafanya kazi, sababu kuna shida nyingi ambazo zinapitika kwenye maoperation. Utaenda kuta kuna shida ambayo iko lié na traitement ya wa vijana, traitement ya wajeshi ambao wako kwenye vita, kwenye mapambano, hata ya familia za wanajeshi. Inaomba government yetu iwe makini na kusikiliza hata sauti ya raia.
Bwana Pua pia akisikitika kuona ukimya wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya uvamizi ya waasi wa M23 wanaopata msaada kutoka kwa jeshi la RDF la Rwanda, huko raia wengi wakihama makazi yao na kuwa wakimbizi katika maeneo mengine.
Hiyo vita inaendelea sababu tulikuwa tukizani ya kwamba mambo ambayo inaendelea ndani kwenye mji wa Luanda ni kusema hiyo processes itaendeka vizuri na itasaidia wakongomani kwa kuleta usalama, lakini tumeona ya kwamba processes ya Luanda inashindikana na waasi wa M23 ikisapotiwa na Rwanda, wanaendelea kuattaquer maposition za FARDC na hata kuendelea kukamata miji kadhalika ndani ya territoire ya Lubero na hata ndani ya territoire ya Walikale. Ni kusema ni kitu ambayo tuna laani sana, sababu inaomba Amani irejee ndani ya miji yetu na ndani ya territoire zetu. Tunalaumu sana hiyo comportement ambayo viongozi wa moja wa moja wako wanaonyesha kwenye sur terrain, sababu kuna viongozi ambao wako wanaonyesha no, sie tuko ku cessez-le-feu. Tutaenda kwenye cessez-le-feu namna gani ikiwa processus ziko zinashindikana za cessez-le-feu? Ni kusema inaomba tufanye offensive, tuache ile mambo ya defensive. Ni kusema inaomba na sisi pia tuone namna gani ya kupiga vizuri adui ili tuone proportionnalité de force, sababu haiwezi ikawezekana sisi tu ndio tutakuwa tunapata madéfaites au lieu na sisi tuone jinsi ya kuwarudisha waadui ambapo walitoka.
Wakati huo, kijana mmoja ambaye amekimbia vita huko Sake katika kambi la Kamuronza, Nicolas Safari, kijana aliyehamishwa akiwa na umri ya miaka 20, aliuawa usiku wa Jumanne hadi Jumatano Disemba 18 mwaka 2024 mwendo wa saa 9 za asubuhi katika kimbilio lake huko Lushagala baada ya majambazi kumpiga risasi.
Ni huzuni sana kuangalia namna gani wakaaji ambao walikimbia vita ya M23 pamoja na wanajeshi wa Kongo yani FARDC wanaendelea kukumbwa na usalama mdogo katika makempi mbalimbali za hapa mjini Goma. Ilikuwa ni majira ya saa 9 kuamkia leo siku ya tatu tarehe 18 Desemba mwaka huu, ndipo kijana moja ambaye alikuwa ni mkaaji wa Sake kukimbia vita na kujielekeza ndani ya kempi ya Lushagala, na kijana huyule balimfyaturia masasi watu wasiojulikana, na hapo hapo akapoteza maisha yake. Ni kijana alikuwa na umri zaidi ya 28, yani 28, jina lake Nicolas Safari. Ni kusema mpaka saa hizi kaji wanaendelea kujiuliza ni namna gani wanakimbia makao yao na kujielekeza mahali ambako unakuwa usalama. Sasa angalia tena usalama inakuwa mdogo ndani ya makempi mbalimbali za hapa mjini Goma, katika kempi mbalimbali za Mugunga. Ndani ya kempi ya Bulengo nako juma ambayo ilipita kulipima onekana tena usalama mdogo, ni kusema tena watu ambao wanamiliki silaha waliingilia tena wahanga wa vita na wakawapora mali yao na wakaumiza hata vilevile watu kujeruhiwa vikali. Ni kusema usalama mdogo hapa mjini Mugunga katika makempi mbalimbali inakuwa mbovu sana.
Kumbuka hata katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao huko Bulengo wiki iliyopita, majambazi wenye silaha walipora mali ya watu waliohamisha na kujeruhi baadhi ya wakaaji. Na mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini akiwakilishwa na naibu mratibu wa mshauri mkuu anayesimamia bajeti Bembeleza Kiza amefungua warsha kuweka mkutaza na kuboresha miongozo na uwekezaji unaozingatia migogoro, zana na lengo la kuweka mazingira na kusasisha miongozo ya uwekezaji unaozingatia migogoro ili kuipatanisha na hali ya halisi ya DR Congo.
Tumeweza kuzindua leo kikao ambayo inahusu guide d'investissement, iko kitabu mwelekezo juu ya mambo ya kufanya biashara ambayo ina tenir compte na hali ambayo tunaishi amo yenye kuko hii mambo ya maconflits. Ndiyo mwai kikao hiyo kitabu wataalamu waliweza kufanya ndani maproposition ya gizi hiyo biashara inaweza ikafanyike. Sasa wenye wanakuja kuparticiper kutokea Kinshasa, Bukavu na hapa Goma wataweza leta nao mafikiri yao, maoni, marecommandations mbalimbali ili hiyo guide d'investissement iweze kutumikishwa ndani ya nchi yetu ya RDC ambamo biashara inaendeka vizuri ingalau tuko katika hii contexte ya vita. Ndiyo kikao siku mbili. Tunatumika pamoja na partenaire Alerte International, na mwa hiyo hali tuko na projet ya PFCGL ambayo inatumika kwenye mipaka. Niyo mwa hiyo hali liwali wa jimbo la Nord Kivu General Major Chirimwami Nkuba Peter iko disposé kwa kupatia hawa wana biashara wenye wanafaa commerce transfrontalier mafacilités fulani fulani kuhusu mataxes ili kampuni ama ma Biashara yao iweze kusonga zaidi mbele. Hiyo kabisa ni iko promesse ambayo liwali anapana accorder ma facilité fulani fulani kufatana na guide gizi ta retenir mataxe fulani fulani, wataweza kuleta proposition kwenye cabinet ya gouverneur na gouvernement provincial. Sasa ndipo hapo itaweza kuapprécier facilité gani kutaxe gani ambayo inaweza kupaniwa, tout en sachant que politique ya développement ya province inabidi kupata pesa ma moyen kupitia ma recette, kupitia kulipa mataxe par les opérateurs économiques ambao tunawainvite kulipa, lakini na governor anasema nitawapatia facilité mbalimbali kwa kuona gisi commerce transfrontalier yenu inaweza kusonga mbele, surtout mwa hii province ambao tuko kati ya hali ya makonfaniwa.
Na huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, magaidi wanaodaiwa kuwa ni ADF wamshambulia raia kijijini Mafifi katika eneo la kilomita 18 na Komanda mkoa wa Ituri jioni ya Jumanne Disemba 17 mwaka 2024. Kwa mujibu wake Christophe Munyandero wa shirika la raia, matokeo ya shambulizi hili ni kuwa watu tano wote wakiwa raia wa kawaida waliuawa kwa kupigwa risasi na wengine kukatwa na mapanga. Kati ya waathirika hao, mtoto mmoja wa takriban miaka 2 aliuawa kwa kukata mapanga na waasi hao licha ya uwepo kwa operesheni za pamoja kati ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF.
Wakati walipokuwa wakirudi ndipo waliweza kuanguka ndani ya nyavu ya adui ADF kunako muji ya Mafifi, inakuwa zaidi ya kilomita 18 kutoka huko Komanda ku barabara nambari 4 ku groupement ya Banda Vilemba Sheferia Walese Vokutu. Na mtaweza kujua kwamba hao wa ndugu zetu ambao waliweza kufariki, mili tatu ziliweza kurudi Komanda, mbili ndizo ziliweza kubaki hapo, na hata huyo adui aliweza kuchoma nyumba mbili na pikipiki, na hata wale waendeshaji pikipiki mpaka sasa hawajaonekana. Sisi tulikuwa tukishukuru wakati walipoanzisha maoperation za pamoja Suja FARDC UPDF, lakini kwa sasa hakuna matokeo ambayo inaonekana, kwani adui utenda kujua kwamba ameanza tena maafa yake ya kuweza kuwatatiza waraia. Sisi tunasema kwamba wakati walipoanza hizo maoperation tuliona matokeo, lakini kwa sasa kazi haifanyike tena. Wakati tunakuwa tukilia kama maoperation za kuweza kumufyeka huyo adui, ni sharti ziweze kukamaliza huyo adui ADF ndani ya mtaa ya Irumu, Mambasa, Beni. Lakini kitu kia kushangaza ni kuona kwamba tena adui anarudi Irumu. Inaonyesha kwamba waliweza kukamata mipangilio ya hiyo vita vibaya, na ndio maana ni sharti waweze kubadilisha.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka Beni ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukikutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Jermain Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.